Enyi mawali, enyi wazazi wenye mabinti ndani ya nyumba zenu, atakapokuijieni kijana kwa lengo la kuja kuoa, angalieni tabia na dini yake. Mtume akataja mambo mawili, idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluquhu, atakapokuijieni yule ambaye mnaridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Mtume anasema in lam tafalu, msipolifanya hilo la kumwozesha na kumkabidhi binti yenu baada ya kuwa dini yake na tabia zake ziko safi, msipolifanya hilo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun aridh, itatokea fitna kubwa katika ardhi na ufisadi uliokuwa mkubwa. Kwa nini yatatokea haya? Kwa sababu mmekhalif na mmekwenda kinyume na mwongozo wa mwalimu wenu mtume wenu alayhi salatu wassalam.